Ametupatia wakati wa kukula throughout the year, mwezi moja ama few weeks, hiyo ni kitu. Tuchukue huo wakati kujiombea na kuombea familia zetu, kanisa yetu, kaunti yetu na nchi yetu, na najua Mwenyezi Mungu atatuongoza. Kwa hii dunia hakuna mtu anajiweza, na bila maombi hauwezi kwenda mahali popote. Na mimi ni gavana wenu, nawaambia hivyo. Najua bila Mungu I am nothing. Without God I am nothing, I am nobody. If I am your governor, na naweza kuambia bila Mungu mimi ni vathei, si ndio? Vate Ngai ni chao ni vathei, nundu Ngai niwe chao, Ngai niwe kila kitu, Mungu ndio kila kitu. Kwa hivyo tusimame katika imani yetu, tuombe, na yale yote tunamuomba Mwenyezi Mungu atatujalia. Mungu alitupenda sana, alitupenda sana, akatutumia mwanawe wa pekee akauliwa kwa sababu yetu. Mateso yetu, dhambi zetu zote ziliisha kwa msalaba. This is a time of just praying, isn't it? Kuomba, kumshukuru Mungu kwanza, kumshukuru kwa sababu yeye alitutumia mwana wake wa pekee akafanya nini? Akatufia sisi. Which shows that God loves us very much. Na nina furaha sana kuona kanisa linaendelea. The church is growing. Si mnaona? The church is growing. Hata sisi tulikuwa mahali watoto wetu wako, si ndio? Na ni vizuri tukija kwa kanisa, sisi kama wazazi tuhakikishe watoto wetu wameingia kwa kanisa. Hakuna kitu mbaya kama wewe unakuja unakula sakramenti na watoto wako hawafanyi nini? Hawakuli, si ndio? Hata kama ni Bwana, muombee aingie kwa kanisa na aanze class, na kwa nguvu za Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atafanya hivyo. Kwa hivyo asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Tukae kwa maombi. Wananchi wako salama, kina mama pia. Pesa ya Wikwatyo Fund imeleta shida sana, imeleta shida pale bungeni. Mwaka wa kwanza niliweka pesa, wakakataa kupitisha sheria. Mwaka wa pili nikaweka pesa, wakakataa kupitisha sheria. Huu ni mwaka wa tatu nimeweka pesa, bado wanacheza cheza na hiyo sheria. Na unajua pesa ikikataa kutumika inarudi wapi? Treasury. Mimi siwezi kushika pesa bila nini? Bila sheria. Lakini na wao ninawaambia kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, serikali iko na njia mbili ya kufanya vitu. I have been patient, lakini sasa lazima tutafute how we are going to help our women but within the law. Tunaelewana? Kusaidia kina mama katika vikundi vyao, hata kina baba, hata vijana, kwa sababu kuna ile pesa tuko supposed kuja kuwapatia, hiyo pesa iwasaidie muweze kufanya biashara zenu, muweze kufanya table banking. Maneno ya watu kupigana, kuharibu vitu, democracy ikue. Ukitaka kuweka mkutano yako, weka, maliza na